Bana.
Asa tumsubiri.
Eh, tumsubiri hapa.
Asa tumsubiri.
Hii ndo taimu yake sasa hivi atatoka.
Inshallah akitoka tutamwambia atupe ushauri.
Sasa huu kijana wangu nimemleta, alikuwa kuna shida kidogo, ndo nikamwambia twende kwa huyu ustadhi atakusaidia. Mweleze bana.
Ustadh bwana, mimi nimetokea nimependana.
Sauti sikusikii vizuri. Naam.
Ustadh bwana, mimi nimetokea nimependana na binti na binti ameelekea kidini, ana yani kila zile sifa za mwanamke ambaye ataka kuolewa ako nazo, lakini sasa nikatoka mimi na familia yangu tukaenda kiheshima ili tusivuke mipaka mingine.
Ndio. Ndio.
Tukaamua bwana, tuende kwa familia yake kwa heshima, tupose na pia tufate sheria za dini, tusiende kwa mambo mengi. Sasa tumetoka tukaenda kwa nyumba yao tukaposa. Wazazi wamekataa, yani hataki posa yangu, na hata mimi msichana amenipenda, yuko radhi afanye kila kitu, lakini familia tu ndio imekataa. Sasa mimi sijui cha kufanya, shauri vipi?
Tayeb. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Ya, kikweli ni mojawapo ya changamoto ambazo tuko nazo katika enzi zetu za sasa. Wazazi wanakataa, wako wazazi wanaokataa kisheria, japo hawa ni wachache. Wengi wa wazazi wanakataa kwa sababu tatu.
Naam,
Ima mposaji hana pesa, ina maana sati hana pato, lakini hana pato kubwa kwamba litamfaidi binti na wao, ama sio jamaa yao, sio wa rangi yao. Hizi ndizo sababu tatu msingi ambazo kwamba wazazi na zinawapelekea kuwanyimia kheri ambayo kwamba mabinti zao imewajia majumbani mwao. Cha kufanya hapa ni upate watu wenye heshima na wanaokubalika na hawa wazazi, uende wafahamu umuhimu wa mtoto kuchagua chaguo lake la mpendaye. Nyoyo hizi ni tofauti. Nyoyo inayomhisi mtu kihalali na vigezo wote wawili vimeelekea na kutimia, haipaswi wazazi kukataa kuwaozesha. Mzazi anayekataa kumwozesha binti yake bila sababu ya kisheria amemdhulumu, kwani wanaopaswa kisheria kuiruhusu ndoa, Mwenyezi Mungu Subhana anasema ndani ya Suratu Nisa, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni hao wanawake kwa idhini ya wali wao. Alwaliyu ni baba, lakini utakuta sio kina baba wanaotoa idhini, kina mama ndio wanaotoa idhini. Na hapa ndipo kibil mithali sheria inamtaka baba na binti watoe idhini. Binti akiridhia, sababu ziko msingi. Baba akikataa bila sababu msingi, binti ana haki aozeshwe na shekhe ama kadhi. Na inatokea wazazi wanamtisha binti, tutakuwapiza, tumekuachia laana, utaharibikiwa. Hii dua ni dua ya kuku, haimpati mwewe, hata wingu ya kwanza haifiki, kwa sababu binti ana haki kisheria. Wazazi wanaheshimika, ni watu wenye sharafu kubwa katika jamii, lakini wanapotumia hivyo kwa kumkhini na kumdhulumu binti, Mwenyezi Mungu hilo halikubali. Hivyo basi, jukumu lako ni kumhimiza binti apate watu wanaoheshimika katika familia. Wazazi wabembelezwe, usiwafanyie haraka, belezwe wazazi. Ikishindikana hapo, tafute shekhe ambaye kwamba katika jamii anakubalika, Amweleze inshallah taala, wepesi na njia itapatikaniwa ili uwe ni mwenye kuozeshwa binti huyu. Mwenyezi Mungu namwomba awafanyie wepesi na wajalie vijana wote wenye ari njema na nia safi ya kujihalalishia kuingia katika ndoa, Allah afanye safari yao iwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.